Ndugu zangu, migogoro ya ardhi ni mingi katika maeneo ambayo sisi tunafanya kazi, kwa mfano mkoa wetu wa Tabora, kila mkutano ukiitisha lazima kuna kero ya ardhi. Hapa tukisema tufungue sasa tusikilize kero, na hakika humu ndani kuna watu wana kero ya ardhi. Uongo kweli? Na sisi ni viongozi, sikwambii wale wananchi wa kawaida, ni kuhakikisha tunaendelea kupanga vijiji vyetu, na utaratibu huu ni shirikishi. Wanavijiji watatakiwa washirikishwe, wakubaliane maeneo ya kilimo wapi, maeneo ya mifugo ni wapi, maeneo ya ujenzi wa taasisi za dini na taasisi za elimu na maeneo mengine ni wapi, masoko yatakuwa wapi, minada itakuwa wapi, maeneo ya uwekezaji yawe wapi, ili baadaye asitokee mtu akachukua eneo la mifugo, eneo la malisho, akasema tunaliuza, tunagaia watu waweze kulima. Wenye viti watusaidie, watendaji watusaidie, maafisa tarafa, kazi ni kwenu. Mkitegemea Mheshimiwa DC amalize changamoto ya kero ya ardhi katika mkutano mmoja wa kusikiliza kero, tutachelewa sana. Au mkuu wa mkoa au kamishna wa ardhi katika kliniki zake amalize kero za ardhi, hatutafika. Na ndio maana sasa hata mpaka Mheshimiwa Rais anaona atumie muda asikilize kero za wananchi. Hii inasema nini? Sisi sote tumeshindwa kazi. Uongo kweli? Kama itafika Mheshimiwa Rais aache shughuli zake, akae siku moja katika mwezi kusikiliza kero za mtu mmoja mmoja, inaleta taswira gani? Tumeshindwa kazi. Na kwa nini tunashindwa kazi? Kuna watu wanadhani changamoto sio la kwao. Wao uko kijijini, diwani, changamoto ikitokea ni wewe uone jinsi gani unaisikiliza ile changamoto. Mbunge, wabunge na nyinyi mtusaidie. Jana nilimwona Mheshimiwa Basi amefanya kikao kusikiliza wananchi na kusikiliza pia kero. Mtusaidie zile kero zikitatua, mbunge akishiriki kutatua kero, kwa sababu mkitaka maafisa sisi tutawapa. Mheshimiwa DC akitatua kero, nani tarafa akafanya kazi yake, mtendaji akafanya kazi yake, mwenyekiti wa kijiji. Na ndio maana tunarudi kule kwa mabalozi. Hao mabalozi walikuwa wanatusaidia sana. Na ninamshukuru Mungu kwamba serikali imeliona ili iko katika mchakato wa kuona jinsi gani mabalozi wanarudishwa. Kwa sababu kukosekana kwa mabalozi ndio sasa unakuta mama Johari anakuja mpaka kwa mkuu wa mkoa kutoka Ndala kutafuta jinsi gani atapata nyumba yake ambayo walikuwa wanaishi na marehemu mume wake. Lakini balozi pale angeitisha ile familia. Nyinyi mnataka kumtoa huyu mama kwa vipi? Huyu mama ameuguza, huyu mume mlikuwa wapi? Mambo yangeanza kusemwa. Lakini hakuna uongozi hapo chini. Anakosekana mwenyekiti. Yaani yule mama aliona mwenyekiti wa kijiji hatamsaidia. Akaona mtendaji hana nafasi ya kumsaidia. Tarafa ndo kabisa sidhani kama anajua kuna tarafa. Aya, akasema basi ngoja sijui amepata wapi namba. Tumepiga simu mpaka kwa mkuu wa mkoa. Sasa kuna wengine wanapiga mpaka kwa waziri mkuu, mpaka kwa rais. Kwa sababu huku chini hatufanyi kazi. Huyu alitakiwa mtafute diwani wake wa kata yake. Ameshindwa kwa mwenyekiti, aende kwa diwani. Kansela, diwani wewe ndio msuluhishi pale kabisa. Kwa hivyo diwani ungeenda ukafuatwa, kuna hili unaanza je kulifanyia kazi? Limewashinda, linapanda ngazi ngazi, linakuja mpaka linatufikia huku mkoani. Kwa hivyo mimi nasema huu mkutano wetu wa masuala ya ardhi, hebu tufanye kama ndio pilot study ya kuweza kuona jinsi gani tunaweza kumaliza hizi changamoto ya ardhi na kero hizi za ardhi katika maeneo yetu.
Mimi jina langu naitwa Ibrahim Said Haji. Kwa cheo ni kadhi wa Tabora mkoa mzima. Kutokana na swala ambalo umeniuliza, Ni swali nyeti na ni swali muhimu pia kutokana na hutuba aliyoitoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndiyo, sisi kama viongozi wa dini tunao nafasi kubwa sana, tena kubwa, ya kuweza kuwa ni chachu na kuwa ni wadau ambao wanaweza wakapunguza migogoro ya ardhi, lakini sio ya ardhi na migogoro mingine, lakini hasa ni migogoro ya ardhi kwa sababu moja. Sisi kama viongozi wa dini, kwa mfano mimi kitengo changu ni kitengo ambacho kinashughulika na mambo ya migogoro ya ndoa, talaka na mirathi. Sasa tunaposema mirathi, maana yake humo kuna haki za, kuna mambo ya ardhi, kuna mambo ya nyumba, kuna viwanja. Kwa hiyo mimi na swala kama la mirathi, tayari sisi kama dini yetu imeshagawa mirathi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa dini nitakapokuwa nimewaita, nimewasikiliza wale wahusika, maana yake itakuwa ni sehemu kubwa kwa wao, kwa kuwa wao ni Waislamu na wao wanawajibika kutii yale maagizo ya dini, lazima hawawezi tena kwenda mbele, kwa sababu tayari mimi nimeshahukumu, nimeshawasomea maandiko, Mungu anasemaje, maandiko ya dini anasemaje, mtume anasemaje, viongozi wa dini wanasemaje. Kwa hiyo kwa kupitia ile imani, yule mtu moja kwa moja ataridhika. Na hayo tunayaona, kuna migogoro mbalimbali tunaamua, watu wanaridhika na wanakuwa hawana haja ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo ni kweli kabisa kuna haja kubwa ya sisi kama wadau wakubwa kutushirikisha na kuweza kusikia mahitaji yetu ili kuweza kuboresha hii shughuli ambayo tunaoifanya ya kuamua migogoro mbalimbali ya mirathi, ambayo mirathi kuna ardhi, kuna nyumba na vitu mbalimbali.
Naitwa Saidi Shabani Tahondi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui. Kimsingi maombi ya viongozi wa dini na viongozi wa mila kimsingi yana nguvu na hiyo nafasi wanayo, lakini wanayo kupitia wapi? Kupitia sheria ya ardhi na namba 5, ambapo inatakiwa kamati ile ya ardhi ya kijiji inapoundwa iwe na wajumbe wasiopungua 8. Katika wajumbe wasiopungua 8, 4 wanatakiwa kuwa wanawake na 4 wanatakiwa kuwa wanaume. Sasa kwenye hiyo timu ambayo inatakiwa kupata uwakilishi wa makundi mbalimbali, kwa nafasi yao ipo huko kwenye hiyo kamati. Lakini ukisema haya makundi yapewe nguvu ya moja kwa moja ya kuwa na maamuzi juu ya ardhi, sio wachache wana hekima hiyo, sio wengi wana hekima hiyo. Wengine wanaweza kaja na changamoto zao au na maslahi yao. Kwa mfano, ukute kuna mgogoro labda wa msikiti na jirani, alafu anayeamua ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo lazima tu kuna mvutano fulani wa maslahi, na tunao uzoefu uliwahi kutokea mgogoro wa kanisa na wananchi kwenye kijiji cha Mabama. Ile shauri ilikuwa gumu sana, na hoja ilikuwa kwamba mwembe ulitumika kama mpaka. Sasa ule mwembe matawi yakawa yameenda upande mmoja. Kwa hiyo akawa anasema eneo la kanisa lake mwisho ni nani linakoishia tawi la mwembe. Sasa unaona changamoto ilivyo. Kwa hiyo ndio maana serikali ilitoa mwongozo mzuri sana kwamba lazima viundwe vyombo vya kisheria ambapo kuna kamati ya ardhi ya kijiji na ikitoka pale kuna baraza la ardhi la kata, ambapo kamati ya ushauri, kamati ya maendeleo ya kata inapounda ile baraza la ardhi la kata huwa wanazingatia pia uwakilishi wa hayo makundi. Sasa ikitoka hapo inakuja kwenye ngazi ya wilaya sasa, ambapo kule ni baraza la kitaalamu ambapo mwenyekiti wa baraza lazima awe mwanasheria. Na ieleweke kwamba hizi ngazi zote kuanzia ngazi ya kata mpaka kijiji ni kamati za usuluhishi, sio kamati za maamuzi. Sasa kwa ishu ya kusuluhisha, mtu yote anaweza akasuluhisha, alimradi tu anaaminika, anaheshimika kwenye hilo eneo, na kama ile suluhu itakubaliwa na wanaolalamikiana. Wasipokubaliwa, nafasi pekee ya kufanya maamuzi ni kwa baraza la ardhi la wilaya.
Naitwa Elias Mbagata, ni askofu wa Kanisa la Injili Afrika au Africa Gospel Church, na pia ni katibu wa Umoja wa Madhehebu ya Kikristo Tabora. Nashukuru sana kwa ajili ya mwaliko mzuri wa semina hii au mkutano huu. Kwa kweli, kwa upande wangu na mambo mawili ya kusema. Jambo la kwanza, serikali ijikite kwa nguvu sana kushughulikia migogoro ya ardhi. Kama walivyosema, ni kweli ni maeneo ambayo yana changamoto nyingi, lakini wakati mwingine tumeshuhudia siasa ikiingia kwenye ardhi. Swala la siasa liachwe.
Haki itendeke. Lakini jambo la pili ambalo nitamani kusema ni kile ambacho amekisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Viongozi wa dini tuna ushawishi mkubwa. Kama watu wanaweza kaja kwenye ibada wakakaa chini au wakakaa kwenye viti wakapiga magoti wakasikiliza mwanzo mpaka mwisho bila fimbo, bila kuandikishwa popote pale, ujue kabisa hawa ni watu wenye nguvu. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo Mungu ametupa, tuna nafasi ya kushawishi na kushauri migogoro kadha wa kadha ambayo mimi naamini kabisa mingine hata serikalini hawaiwezi, kwa sababu tuna namna ambavyo tunaweza kuongea na watu wetu, kwa sababu hao wenye migogoro ni waumini wetu, ni waumini wa dini zetu, tuna nafasi kubwa ya kuwasaidia. Kwa hiyo ni kweli serikali iangalie uwezekano wa kuwaingiza viongozi wa dini katika kamati mbalimbali za usuluhishi. Lakini hao wanaogombana ni waumini wetu, ni waumini wetu ambao tunaweza kuwashauri. Lakini pia ardhi sio kitu ambacho ni kama kamera yako mwandishi wa habari ambao mimi siwezi kujua. Ardhi naangalia kabisa, naweza nikahesabu 1 2 3 4 5. Ni kitu ambacho hakihitaji maelezo makubwa sana. Na ukisikiliza unajua kujua kabisa kwamba hapa huyu ana haki, huyu hana haki. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli watushirikishe, tutakuwa na namna kubwa ya kusaidia migogoro kadha wa kadha, na sio hiyo tu iwe mingi, lakini pia kutushirikisha kama nilivyotangulia kusema wenzangu, ni pamoja na kutuwezesha. Kuna mahali pengine unatamani kwenda lakini huwezi kwa sababu ya uwezeshwaji haupo. Kwa hiyo serikali iangalie uwezekano wa kutuwezesha pia katika eneo hilo, tutafanya kazi vizuri kwa weledi.